Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu ni wazima wa afya njema. Nipende kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa audios za masomo na mafundisho yetu, na tunaendelea na series ya uchambuzi wa kitabu cha Waraka kwa Waebrania, na leo tumefika sura ya 5. Ili uendane na mtiririko mzuri kwa ajili ya kujifunza, unaweza ukafuatilia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka hii ambayo ya leo ndio ya 5, ili uende na mtiririko mzuri kwa ajili ya kujifunza. Samahani kwa usikivu mbovu kidogo kwa ajili ya upepo. Eneo hili lina upepo kidogo, kwa hiyo kama upepo utakuwa una interfere, samahani kwa hilo. Uchambuzi huu umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG. Unaweza ukawasiliana na Apostle Shemeji Melayeki kwa simu namba 0714 54 85 65, 0714 54 85 65. Ninayekusomea uchambuzi huu ni mimi Mwalimu Paul Mtunda. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa simu namba 0744008493, 0744008493 kwa ajili ya simu pamoja na WhatsApp. Lakini pia unaweza ukaungana nasi kupitia Facebook, Instagram na YouTube. Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Globally. Mahali hapo utapata mafundisho ya nyuma, ya sasa na yale yatakayofuata siku za usoni. Uchambuzi wa kitabu cha Waraka kwa Waebrania sura ya 5. Tuliangalia uhusiano wa jinsi ambavyo wale wazee hawakuweza kuingia katika pumziko la Mungu au Sabato au Kiingereza Sabbath kwa sababu ya kutokuamini kwao. Niliacha maswali kadha ya kujiuliza na nilitegemea ungefanya study ili uje na majibu ya maswali yafuatayo. Maswali ambayo niliacha katika sehemu ya 4, study yetu ya sehemu ya 4 au uchambuzi wetu wa sehemu ya 4 ni kwamba swala la kwanza, kuna uhusiano gani juu ya raha ya Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili na fundisho la imani? Lakini pia swali la pili lilikuwa ni pumziko la Mungu ni lipi, au unaingiaje au unakosaje? Leo upepo umechachamaa. Leo upepo umechachamaa kabisa. Huko nyuma tumeangalia kwa upana uumbaji wa Mungu ndani ya Kristo au kuzaliwa upya katika mauti, na Yesu Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Na hivyo hivyo kwa kuamini katika kufa na kufufuka kwake, Mungu anakaa ndani yetu na kuitwa wana wa Mungu, na sisi pia tunakuwa tumezaliwa kutoka kwa wafu kwa njia ya imani. Kuzaliwa kwetu upya ni kutoka kwa wafu, au kuzaliwa kwetu mara ya pili ni kutoka kwa wafu. Hapo ndipo tunaitwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Musa alitumia habari za uumbaji kuelezea kazi ya ukombozi ya mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, na kule kupumzika au kuingia katika raha ni kufurahia ukamilifu wa kazi ya ukombozi ulio katika Kristo, sio kupumzika kwa ajili ya uchovu. Tumeshasema pumziko la Mungu halikumaanisha alikuwa amechoka, bali alikuwa amekamilisha kazi ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sasa tuendelee na Waebrania sura ya 5. Sasa tuangalie kabla ya kuanza uchambuzi mambo yafuatayo tuliyoyaona huko nyuma. Ufunuo wa Mungu katika Kristo Yesu, nafasi ya malaika dhidi ya nafasi ya Kristo, ujumbe wa malaika na ujumbe wa Yesu Kristo, kuamini na kutokuamini. Baadaye tukaangalia zaidi madhara ya kutoamini kwa kuangalia safari ya Waisraeli kuelekea Kanaani, ambayo hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya ukombozi wa mwanadamu, huku akionyesha kwenda Kanaani sio raha ya Mungu. Ndiyo maana ahadi ya ukombozi iliendelea kutolewa na mwandishi wa Zaburi baada ya kufika Kanaani. Mwandishi anamaliza sura ya 4 kwa kuanza kuzungumzia habari za ibada au kiti cha rehema. Sura ya 4 tuliyochambua, mwandishi alimaliza kwa kuzungumzia habari ya ibada au kiti cha rehema. Mstari wa 16 sura ya 4, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia katika wakati wa mahitaji. Mwandishi kwa kumtambulisha Yesu kama kuhani mkuu, sasa anaanza kwa kuelezea mambo ya ibada, ndio maana akataja kiti cha rehema. Sasa tuanze uchambuzi wa Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sura hii na mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tuanze na mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika mwanadamu amewekwa kwa ajili ya mwanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mwandishi anaanza kuonyesha kazi ya makuhani wakuu au high priests kuwa ni kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa pili na watatu, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kazi ya kutoa dhabihu anafanya kwa ajili yake mwenyewe na watu wake. Huyo kuhani mkuu, kazi ya kutoa dhabihu anaifanya kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wake. Tuendelee mstari wa 4. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Habari ya ukuhani mkuu, hapana mtu anayejitwalia heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama Haruni. Na nafasi hii mtu hajazaliwa, bali anapewa na Mungu kama alivyokuwa Haruni. Nafasi hii mtu hajipatie mwenyewe nafasi ya ukuhani, bali anapewa na Mungu kama alivyokuwa Haruni. Mstari wa 5. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo Kristo kuwa kuhani mkuu, hiyo nafasi hakujipa mwenyewe, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, ndio aliyempa nafasi hiyo ya kuwa kuhani mkuu. Hapa anaonyesha kuwa hata Kristo hakujipa ukuhani, ila alipewa na Mungu kama alivyopewa Haruni pia. Maneno haya ya Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 ni swala la kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la nchi au resurrection au ufufuo. Tumefika mstari wa 6. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hapa ananukuu kuwa Yesu alifanywa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Haya maneno amenukuu kwenye Zaburi ya 110 mstari wa 4. Zaburi ya 110 mstari wa 4. Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Huu ulikuwa ni utabiri wa ukuhani wa Yesu Kristo. Mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kusali sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Nitarudia mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Nukuu zingine ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 mstari wa 44, Marko sura ya 14 mstari wa 36 mstari wa 39, pamoja na Luka sura ya 22 mstari wa 41 mpaka 44. Haya ni maombi aliyokuwa anaomba kabla ya kufa kwake kwa ajili ya ukombozi kutoka kwa wafu, kitu ambacho aliona ugumu wake, lakini alitii kusudi la Mungu. Japo ilikuwa ni ngumu, lakini ilibidi atii kusudi la Mungu. Submit the will of the Father to die to save.
Haya ni maombi aliyokuwa anaomba, ndio nimekwambia maombi ambayo yameandikwa hapo. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Unaweza ukaenda ukasoma kwenye Mathayo 26 mstari wa 39 44, Marko sura ya 14 mstari wa 39 36 39, Luka 22 mstari wa 41 na 44. Tumefika mstari wa 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Habari ya mwana tulishazungumza. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Angalia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8, nikusomea hapo. Nikusomea Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mstari wa 9. Waibrania mstari wa sura ya 5 mstari wa 9. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Huyu kuhani mkuu sasa, Yesu Kristo, ambaye tunamzungumzia, ambaye makuhani wale wa zamani walikuwa ni mfano wake. Sasa yeye alipokamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Maana ya wanaomtii ni wanaomwamini. Kuhani mkuu ambaye ni mfano wa Melkizedeki, ambaye yeye amekuwa sababu ya wokovu wa milele, tofauti na makuhani wa zamani ambao walikuwa wakitoa dhabihu kila mwaka, ambapo lakini japo walikuwa wanatoa kila mwaka, dhambi ilikuwa haiondoki. Mstari wa 10, kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, kwa sababu mauti yake na nafasi yake aliyoingia kwa mauti yake ndio inamfanya ametajwa kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Tusome mstari wa 11 na mstari wa 12, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Mwandishi anaona kukwama kwa hawa wanaoandikiwa katika kujifunza. Haya anaoandikia anaona kuna vizuizi, au anaona kuna kutokuyaelewa na kuona kuwa kwenda ndani zaidi kuyaelezea mambo haya ni kwa sababu ya uvivu wa kusikia, kitu ambacho walitakiwa kufika hatua ya kuanza kufundisha wengine, ila wamekwama kwa sababu yaliyoandikwa au walioandikia walikuwa bado hawajaelewa kutokana na uvivu wao wa kufanya study. Mstari wa 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kilichoandikwa huku juu kuanzia mstari, tuseme mstari kuanzia wa 9, wa 8, wa 7, hichi kinachomzungumzia kuhani mkuu sasa, kikimtofautisha yeye na Melkizedeki. Mwandishi anawaambia watu wangepaswa kuwa wameshakielewa na wakawafundisha watu wengine. Kwa mfano, kuna watu mpaka leo bado wanatoa sadaka za, yani zile sadaka kama za Agano la Kale, wakati kuhani mkuu yeye aliingia, yani yeye alifanyika dhabihu kwa ajili ya wokovu wa milele mara moja, tofauti na watu wengine ambao wanaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya mambo maovu, kujisafisha kwa ajili ya mambo maovu kama wale makuhani wa zamani na wale watu wa Agano la Kale. Lakini kuhani mkuu yeye alifanyika dhabihu mara moja, akawa ni sababu ya wokovu wa milele. Kwa hiyo mwandishi anaeleza kwamba mambo haya ni kwa sababu ya uvivu wa kusikia, kitu ambacho walitakiwa kufika hatua ya kuanza kufundisha wengine, ila wamekwama kwa sababu walichoandikiwa hawajakielewa. Ndio anawafananisha kama watoto wachanga. Sio kwamba watoto wachanga labda wamezaliwa leo, hapana. Watoto wachanga ni kwa mfano labda umeamini leo, Kwa hiyo unakuwa huna maarifa ya kutosha, wewe unakuwa ni mtoto mchanga katika maarifa sahihi au elimu ya Kristo. Unakuwa ni mtoto mchanga wewe uliyeamini leo, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya haki yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Kwa hiyo watoto ambao mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawazungumzia na watoto ambao Petro anaandika kwenye waraka wake sio watoto wachanga waliozaliwa leo au juzi, ni watoto wachanga katika tuseme katika wokovu, yani watu ambao wameamini hivi karibuni ndio wanatambulika kama watoto wachanga. Mstari wa 14, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sasa ukuaji katika imani ni matokeo ya kufundishwa fundisho sahihi kwa namna sahihi. Hapo ndio unakuwa kiimani. Unafundishwa fundisho sahihi kwa namna sahihi, unakuwa kiimani, unatoka kuwa mtoto mchanga, unakuwa mtu mzima kiimani. Ni nukuu, nisome kidogo Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Mahali hapo Paulo anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo matokeo ya kutokujifunza fundisho sahihi kwa namna sahihi kuna kufanya uingie katika njia za udanganyifu kwa hila za watu. Lakini unapofundishwa fundisho sahihi kwa namna sahihi, unaondoka kwenye utoto uchanga, unakomaa. Ndio Paulo anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Ukiwa umeona maneno sana yalivyosisitizwa, ndiyo ilivyo vema sana mafundisho ya usuyo kumjua sana Mungu, kumjua sana mwana wa Mungu au huyo kuhani wa mfano wa Melkizedeki ndiyo pointi ya msingi. Target kubwa ni kumfahamu sana huyo kuhani wa mfano wa Melkizedeki, kwa sababu sote tunajifunza kupitia yeye. Huyo ndio sura na mfano wa Mungu, huo ndio utambulisho wa Mungu. Hauwezi ukamtambua Mungu nje yake. Nafikiri umebarikiwa sana na uchambuzi huu wa sura ya 5. Tukutane sura ya 6 katika audio itakayofuata. Tukutane sura ya 6, ile sura nzuri nzuri ya mbwa kurudia matapiko. Hapo sasa ndo kuna, hapo ndio panaenda kunoga. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina The Kingdom of God Globally. The Kingdom of God Globally. Mahali hapo utapata mafundisho ya nyuma, mafundisho ya sasa na mafundisho yatakayofuata siku za usoni. Uwe na siku njema, tukutane sura ya 6. Shalom.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.